Na leo niko kwa kina Mbae. Mbae ndio huyu. Unajua kwa kina Mbae? Mbae kwa iko wapi?
Hapo kwa kina hapo kwa Mbae, hapo kwa Nkumedi, hapo katikati pale hakuna geti ndo kwetu.
Hmm? Eh. Eh. Hapo ndio kwenu? Kwenu hakuna geti?
Eh.
Hiyo ni nini unaijua?
Hiyo nini Mbae?
Ndevu.
Ndevu.
Hii ni nywele ya simba.
Mtoto mwerevu sana huyo.
Sema katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Sema ni uchungu sana.
Ni uchungu sana.
Yes, ni uchungu sana ukipata mtoto kama huyu ako nje hajalala wakati kama huu, na hii saa 5 ya usiku inaelekea saa 6 usiku. Pia ni uchungu sana kuona mtoto mdogo ako na kansa na mama mzazi na baba hawana kazi, na kazi imekuwa ni kulea mtoto. Kansa imemaliza pesa, imewafanya wamekuwa maskini hohehahe. Lakini nataka kushukuru mtoto mmoja ambaye anaitwa Mbae, na leo niko kwa kina Mbae. Mbae ndio huyu. Mbae, unaitwa nani?
Musa Kiara.
Eh? Hebu unaitwa nani?
Musa Kiara.
Eh, unaitwa Musa?
Kiara.
Unajua kwa kina Mbae?
Eh.
Mbae kwa iko wapi?
Hapo kwa kina hapo kwa Mbae, hapo kwa Nkumedi, hapo katikati pale hakuna geti ndo kwetu.
Hmm? Eh. Eh. Hapo ndio kwenu?
Eh.
Kwenu hakuna geti?
Eh.
Nyumba yenu iko aje?
Nyumba yetu iko
Iko hapo katikati?
Eh.
Na ndugu yako ako aje?
Ndugu yangu?
Eh. Mgonjwa?
Eh.
Ako na ugonjwa wapi?
Kansa.
Kansa iko wapi hiyo kansa imemkula wapi? Unajua mahali imemkula? Sasa alikuwa amewekewa nini hospitali? Umemwona vile amewekewa? So huyu ni Mbae na ameconfirm. Hapo kwa kina Mbae wanauzanga nini?
Hakuna.
So huyu mtoto ndugu yake ni mgonjwa, ako na kansa, nataka tuweze kumfundraisia. Mamake ako Nairobi pia, na nataka kushukuru ndugu yangu Obidan Dela ambaye namuitanga chairman wa mtandao. Ndugu yangu, mbona ulitoka all the way?
Yes, baba.
So nataka ndugu yangu niambie, mbona ulitoka Nairobi all the way to Meru?
Najua ilikuwa ni uchungu sana kuona Tharaka Nithi wanateseka huko na kuwa hawana gate.
mtoto anateseka. Eh.
Na tayari kwa kina Mbae huko pia alituchekesha sana. So mimi nilienda kutembelea Mbae nikampelekea shopping kidogo nione hali iko aje. Nikapata wanaishi hali tatanishi sana. Na ndugu yake Lewis, anaitwa Lewis, ni mgonjwa. So nikasema ya kwamba